KASI Media. Wow.
Niko na Msami, Msami baby, inakuwaje mzee?
Kwa mambo vipi?
Kama bwana, watu wanakumiss hujui ili mabawa ile kubeng kama zamani, wana miss mahiti smash kama hayo.
Fresh kabisa.
Umejipanga vipi Msami this time? Album, EP?
Na siwezi kusema chochote kwa sasa hivi kwamba natarajia kutoa album au EP kwa sababu bado haijakuwa official. Mimi na timu yangu kuamua kwamba nini kinafuata mbele yangu. Itapokuwa tayari tumepanga tunataka kufanya nini, nafikiri pia hata mashabiki watajua nini tunataka kufanya. Yeah.
Juzi kati niliangalia performance yako kama sikosei Fiesta this time, ni si ilikuwa imepita au sio this time, lakini niliona katika mtandao wa kijamii, nafikiri kama uliweza kuona katika page ya kijamii kuna mtu alicomment, ujue the best performance Tanzania ni Msami. Sema tu kama watu wanajisaulisha hivyo, hataki kumpa jamaa vitu ambavyo ana deserve. Ni kweli na kukata kuona tu kama anajisaulisha kwamba hii ni best performance?
Ase, kwanza mimi kuna design ya maswali. Napenda sana niulize maswali ambayo yamekaa positive. Yaani swali ambalo limekaa katika mtazamo hasi sipendi sana uniulize. Yaani lolote lile ambalo litakaa kwenye mtazamo hasi, mimi nawaza kwenye positive vibe. Yaani kuna aina ya maswali siyapendi, yani sitarajii ni napenda watu wawe wananiuliza. Najua natamani mtu aniulize swali ambalo liko positive. Inatosha kuwa watu wanajua kama mimi ndi the best performer. Sitaki kuanza kuprove au kuanza kusema unaichukuliaje watu kutoichukulia, umeona? Kwa sababu mimi naamini hao wanaoichukulia vizuri ndio hao hao wananitosha. Kwa sitaki kuwaza kama kuna mtu yupo ambaye haichukulii hiyo kama inavyotakiwa kuchukuliwa. Mimi nawaza negative, I mean positive basi tu. Hivyo ya.
Lakini Msami, twende mbele turudi nyuma. Sasa hivi tukizungumzia game letu ya kibongobongo kwenye swala la performance, wasanii wengi wameimprove, wanafanya vizuri sana. Kama brother ambaye unaona new generation ambayo inakuja inafuata nyenendo za kuperform vizuri, sikiza kuna jenjanja kama zamani. Kama brothers, unaona wapi game kwa hii new generation ambayo inakuja inafuata nyayo zenu vizuri, my brothers?
Wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri. Game mimi naona iko poa, watu wanafanya vizuri kwenye level yao na wanafanya vizuri kwenye hiyo generation ambayo wewe unaisema. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo mimi niwapongeze, ukienda kwenye shows unaona performance ni nzuri, unaona watu wanajitahidi kufanya vitu kwenye level ya juu kabisa, creativity na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, mimi nawapongeza tu yani. Yeah.
Msami, wewe ni msanii ambaye mi kwa ninavyokufahamu mimi ni msanii ambaye unaamini katika mziki wa Bongo Flava. Sijawahi kuona ukifuata ule upepo ambavyo jinsi unavyokuwa unaenda kwenda na kurudi. Unafikiri kama brothers kuna haja sisi wa Tanzania kuipigania Bongo Flava yetu, kwa sababu tunaona kama Nigeria wanapigania Afro pop yao. Kama brothers na kama mtu ambaye unafahamu mziki, je, kuna haja unafikiri wasanii kuendelea kuamini katika vya kwetu kuliko kuamini katika mziki wa nje? Maana imefikia hatua hivi ni ma DJs now bongo bongo wanacheza sana mangoma ya nje kuliko ya kibongo bongo, wakati Nigeria wenzetu washaka mpaka principle bwana, cheza ngoma zetu 80%.
Mimi nafikiri mziki ni biashara. Kwa hiyo kila mtu anafanya kile kitu ambacho kwake kinamlipa. Kwa hiyo talking about nani anafanya mziki gani, wa Nigeria wanafanya nini, kila mtu anafanya kitu ambacho kinamlipa. Sio, umenielewa? Chimbuko la mziki, tukianza kusema nani alianzisha mziki, tutaanza kusema sasa wote tusiufanye kwa sababu labda kuna jamii fulani ilianzisha, kwa wote tumeiga. Sio, umenielewa eh? Tubaki tu kufanya mziki. Mziki in general tunajua kuna hip hop, kuna pop, kuna R&B, sijui kuna miziki aina nyingi. Kwa hiyo hizo testi, kwa mfano ukisema Nigeria wanafanya pop, sio, umenielewa eh? Tanzania pia kuna miziki ya pop inafanyika. So inajikategori kulingana na testi na lafudhi ambazo watu wanaongea kulingana na sehemu, lakini in general kuna miziki basic ambayo inajulikana kwamba hip hop, pop ndio tunapata huko kwenye pop tunapata afro pop kwa sababu ni afro pop inatoka Afrika, sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo, sijui huu mziki wa Nigeria sio wa nani, tufanye mziki tu, kila mtu afanye anachojisikia. Tukianza kwa watu wa kulaumu laumu, mimi sipendi kulaumu laumu, kama nilivyokuambia, mimi napenda mitazamo chanya. Yaani muda wa kulaumu sipendi, kwanza kulaumu sijui nini, yani sio vitu ambavyo navipenda sana.
Turudie hapo hapo kwamba muziki, tukisema tuanze kufafanua muziki tutasema tumeigana. Inawezekana kuna vitu ambao wanavyo ambavyo pengine wamevikopi kutoka kwetu sisi hapa, si ndio? Lakini brother Msami, tugusie hapa hapa Watanzania, sio kwa mashabiki, kumekuwa kama kuna lile lumbo fulani hivi, ukiona msanii labda amechukua sample kutoka kwa mtu fulani ameleta kibongo bongo, mashabiki wenyewe wanakuwa wanakuja juu. Pengine hebu wape elimu mashabiki kwamba inabidi waelewe kwamba nyinyi wasanii mnajua nini mnachokifanya, sio wao kuja juu na kuwashindanisha.
Mashabiki wana nafasi yao ya kutoa comments na sio watu ambao wanatakiwa wapangie. Huwezi kuwapangia kwa sababu mashabiki wanaokuja pale kwenye comments, wengine wanakuchukia, wengine wanakupenda. Kwa hiyo you have to kupokea tu kila kinachokuja, lakini wewe mwenyewe unajua nini unachotaka kukifanya. Na kitu kikubwa ambacho mimi ni washauri watu, kila mwanamuziki yaani kila kijana anayeamua kuingia kwenye muziki ana vision yake, ana picha ya ndani ambayo yeye anaiona. Kwa hiyo sisi wengine tunaweka input zetu, lakini yeye ndo anajua anataka nini. Kwa hiyo ni ngumu sana kuichukua hiyo picha wewe kuivaa, utaanza kumframe vile unavyotaka wewe. Umenielewa? Sisi kwenye dance tuna kitu kimoja tunasema, the way ambavyo mimi naiangalia hii mic na unavyoiangalia, tunaiangalia tofauti. Yaani mimi lakini tunaangalia hii mic. So kwenye dance wakati una create kitu, mara nyingi sana mimi naweza nikawa naja kucheza na mwingine anaja kucheza, lakini kila mtu ana vision yake. Mimi naweza nikawa nacheza beat, mwingine akawa anacheza maneno, lakini wote tunacheza muziki huu mmoja. Si mwingine ana translate yale maneno kwenye dance yake, si umeelewa? Mwingine anacheza snare, mwingine akaamua kucheza. Kila mtu anafuata kile ambacho anaona kinamvutia. Umeelewa? Kwa hiyo kupata taste ya mtu au kupata picha ya mtu ya ndani ni ngumu sana. Kwa hiyo tuwaache wanamuziki, kila mtu ana vision yake ambayo amekuja nayo. Kila mtu anajua yeye anataka kuwa nani. Unaweza ukawa unataka kumshape kama Michael Jackson, kumbe yeye ana vision ya kutaka kuwa kama Tupac. Kwa hiyo acha yeye afanye, tunaweka input zetu, lakini yeye ndo final say, yeye ndo ana finalize anataka awe nani. Akikubali ushauri sawa, lakini kama yeye anataka awe fulani na nyinyi mnataka awe fulani, haiwezi kuwa.
Tugusie, ilianza kwa swali langu la mwisho ndio kuangalia mashindano. Msami ashaye kuhusishwa labda ama kuhisiwa labda amekopi nyimbo na mtu akaja juu, mara tumeona hii kuna hii story labda kina Diamond sasa amekopi nyimbo imeshushwa. Wewe kama Msami ishaye kukuta swala mtu kuhusisha kwamba amekopi nyimbo au ameiba akaja toka kwa taki kwa sababu tu sound zinafanana,
Dao, mimi sijawahi kuhusishwa na sijawahi kukaa kucopy sound.
labda mtu kakukopi?
Nazisikia nyimbo ambazo zina sound kama nyimbo zangu, which is kwangu mimi naona ni sawa, kwa sababu mimi nimefanya ili wengine wafanye. Kuna nyimbo nyingi baada ya mimi kutoa ma soundtrack, kwa sababu huo muziki mimi ndo nimeanza kuufanya. Umeona, ndo zikaja nyimbo nyingi za design hiyo. Kwa hiyo watu wanafanya, lakini it's good, muziki unakuwa mpana zaidi.
Labda hauna mpango kwa kupiga copyright, maana wenzetu Nigeria unajua anagonga copyright.
Yaani
Jana Mbosso na Mondi wamepiga copyright, wamekopi ngoma.
ni tofauti. Kuna kukopi sound na kuna kukopi kabisa ule mziki kabisa, toni ya mziki, sijui vile vyombo, hivyo ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Yaani kama anakopi ile style yangu ya uimbaji na nini, hiyo it's okay. Lakini asikopi melody yangu akakopi, umenielewa? Yaani haiko sawa, huwezi kukopi melody tena. Umeona? Kwa hiyo kukopi sound ile inavyopiga it's okay. Yeah.
Kamera mlango na swali.
Kwa ulichokiona kwenye nyimbo ya Mbosso ya Taniua na Diamond, unadhani kipi ambacho kimesababisha hiyo nyimbo ikashushwa?
I think let's talk much about me. Hiyo ndio
Hapo hapo Msami, pengine uende kwa kule. Umesema kwamba ni mapema sana kuzungumzia kuhusu album wewe na EP. Lakini wakati wewe unajipanga, mashabiki unajua wana kile kikomo cha kusubiri. Unajua ile kwamba bwana tumesubiri enough Msami, unajua ile sisi tumechoka. Nafikiri kuna wao mashabiki ambao nao wana kimuhimu tunasema kuona ma soundtrack ulisimamisha nchi, unafahamu hilo na unajua hilo mabao ulisimamisha nchi bwana. Mimi niko shule Mchikichini juu atimeza gorofa tunacheza mabao na wanangu. So mashabiki waweze hawana muda kwa kuvumilia Msami. Wape chochote labda pengine kuna surprise na kuja hivi karibuni.
I'm still the same. Yani I'm still the same. Yani kipimo cha mimi ninacho mimi mwenyewe. Sio, umenielewa? Naweza nikawa sifanyi kitu ambacho wewe unakipenda, lakini kuna mtu mwingine anakipenda kwa wakati huo. Mimi ni mtu mmoja ambaye na watu wengi wanaonitazama. Mimi I am still the same. Nafanya vitu vile vile kwenye level ile ile.
Tena kuna improvement, umenielewa? Kwa hiyo kama kitu chako hakijafika bado, maana yake wewe subiri, nitatoa track ambayo wewe inakukosha, umenielewa? Lakini kama natoa track ambayo